Nina haja nawe, nahitaji uniwezeshe na kuhitaji Bwana. Asante kwa muda huu wa thamani kabisa ambao umenipa tarehe 2 ya mwezi wa kwanza 2026. E Bwana, niko mbele za uso wako, nahitaji kusikia kutoka kwako. Sema nami Bwana, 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 sema nami Bwana. Neno lako litakalo yaongoza maisha yangu katika mwaka huu mpya 2026, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninakuhitaji tena, ninakuhitaji tena. Niwezeshe Bwana kuelewa neno lako katika jina la Yesu. Kiwango kipya cha usikivu ndani yangu ukitengeneze Bwana jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Jiombee dakika moja, mwambie Bwana aseme na wewe. Unahitaji wazo jipya, unahitaji ufunuo mpya ili uweze kutembea na Bwana katika majira mapya haya, majira 2026. Mwambie Bwana aseme nawe, mwambie Bwana aseme nawe, mwambie Bwana aseme nawe, aseme nawe kwa upya katika jina la Yesu. Katika ngazi ulioko, kama we ni mtumishi, mwambie Bwana sema nami, mimi ni mtumishi wako. Kama ni mfanyabiashara, kama ni mkulima, kama ni mama wa nyumbani, kama ni binti, kama ni kijana, mwambie Bwana sema nami, sema na familia yangu, sema na hatima yangu, sema nami e Bwana, nipe mwongozo mpya, nipe maelekezo mapya. Ninahitaji kukusikia ukinena katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninatambua uwepo wako. Tumekuomba juu ya upako mpya, tumeomba juu ya nguvu mpya, tumeomba juu ya fikra mpya. Mimi na uweza wako tena Bwana, muda huu wa neno lako, sema na kila mtu, sema na kila mtu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa uaminifu wako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima ni zako. Amen. Ninaomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Fungua Biblia yako kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya ile sura ya 55 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, lakini mimi nitazungumza ule wa tatu kwa kifupi. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Neno la Mungu linasema, haya, kila aonaye kiu njooni majini, na asiye na fedha njooni nunueni mle, na njooni nunueni divai na maziwa bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha. Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni, nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalia mstari wa tatu, anasema tegeni masikio yenu na kunijia. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni, Na nafsi zenu zitaishi. Haleluya. Anasema sikieni na nafsi zenu zitaishi. Maana yake kwa lugha nyingine, usiposikia nafsi yako haitaishi. Lakini anasema ili usikie, una wajibu wa kutega sikio. Una wajibu wa kutega sikio. Anaposema utege sikio, haina maana ukae tu hivi kwamba ngoja niweke masikio yangu yasikie. Anazungumza sikio la ndani. Maana yake tengeneza mazingira ya hali ya moyo wako kuwa na utayari wa kusikia. Amen, amen. Tengeneza mazingira ya hali ya moyo wako kuwa na utayari wa kufanya nini? Wa kusikia. Wangapi wamenielewa kwenye hayo maneno machache niliyoyasema? Nilikuwa nataka kuzungumza vitu viwili. Cha kwanza ni kuwa na kiu. Sema kiu. Cha kwanza ni kuwa na kiu. Cha pili ni kutega sikio lako usikie. Anasema mkisikia. Kwanza ukiona ule mstari anaosema tega masikio yenu, anasema mtege masikio yenu na kunijia. Maana yake unatega sikio, ukisikia unachukua hatua. Mtege masikio yenu na kunijia. Alafu anasema cha pili, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Mkishasikia nafsi zenu zitaishi. Alafu anasema nami nitafanya. Manake kama hamjasikia sitafanya, mkisikia nitafanya. Ameni watu wa Mungu. Kama hamjasikia sitafanya, mkisikia nitafanya. Kwa hiyo cha kwanza ni kiu, cha pili ni kutega sikio lako upate kusikia. Unahitaji kusikia kile Mungu anataka usikie kwa ajili ya mwaka huu. Unanisikia watu wa Mungu? Unahitaji kusikia. Unahitaji kusikia. Ukisikia nafsi yako itaishi. Usiposikia nafsi yako haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuishi. Amen, amen. Hasa Mungu ana njia nyingi za kusema. Kwa mfano, naweza kuwa hapa ninazungumza, lakini kuna Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kitu zaidi ya kile ninachosema nikiwa madhabahuni. Unashangaa ninaongea, nimeongea sentensi fupi, lakini ndani yako zinatengenezwa sentensi nyingi sana. Maana yake una usikivu wa ndani unaompa nafasi Roho Mtakatifu kukudadavulia, kukueleza wewe binafsi yanayokuhusu. Ndio maana mnaweza mkakaa hivi, mkitoka ukimuuliza mwenzako ulisikia nini, atasimulia kitu tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu anaongea na kila mtu kwa kadri alivyotega sikio lake kusikia. Hebu sema, Roho Mtakatifu, niumbie kiu ya kuhitaji maji yako, ya kutaka maji yako. Roho Mtakatifu, niumbie kiu ndani yangu, niumbie kiu ndani yangu ya kuhitaji msaada wako kuanzia saa hii katika jina la Yesu. E Bwana, niwezeshe kutega sikio langu nipate kusikia na kukujia wewe, nipate kusikia ili nafsi yangu iishi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie kutega sikio langu nipate kusikia ili nafsi yangu ipate kuishi, ipate kuishi, ipate kuishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo inakuwepo iliyo ndani yako, lakini na katika ulimwengu wa roho inakuwa inaonekana kabisa. Kwa hiyo ikitokea vita ya kimadhabahu, hupigani wewe, madhabahu ya Mungu wako inapigana na madhabahu nyingine. Mwingine hajanielewa. Unakumbuka vita ya Eliya na wale watu manabii 400? Haikuwa vita ya Eliya na manabii, ilikuwa vita ya Mungu na miungu, na vita ya madhabahu na madhabahu. Sijui unanielewa? Mungu aliposhuka, kumbuka, unasema mwalimu unaongea nini? Wa manabii wa Baali walipoanza kumlilia Mungu wao, Baali hakuja, alinyamaza kimya, wakajikatakata, damu zikamwagika, hakuja. Kwa sababu hiyo ni vita imetangazwa kati ya Mungu na miungu. Na miungu ina akili, usije ukafikiria haina akili. Ikijua Mungu anatokeza, inanyamaza, kwa sababu Mungu ni Mungu wa miungu. Unafikiri yenyewe haipendi kuwa hai? Itokeze, inanyamaza, ikajificha, ikawasaliti manabii. Ndio maana ukimkuta mtu anategemea waganga, muonee huruma, kwa sababu kuna saa atasalitiwa. Mungu akitokeza, shetani anafyataga mkia. Sijui unanielewa ninachosema. Jina la Yesu libarikiwe. Miungu ikakaa mguu sawa, ikasema nani atoke? Wanaomba, wanaomba, imefyata mkia. Utokee moto ukitoka mbinguni kukukuta pale umetokea bahari, itakuwaje? Kamuulize Dagoni kilichomkuta. Wakamchukua Dagoni, wakafikiri Dagoni ana nguvu sawa na Mungu, wakamweka karibu na sanduku la agano. Walipoamka asubuhi wakakuta nini? Kakatika kichwa. Leta mchezo na Mungu aliye hai. Mungu ukitaka kuone miungu inavyokimbia, weka uwanja, central ground, uwanja sawa, Mungu na miungu vikutane, uone shughuli yake. Miungu inafyata mkia, haitokezi na haiongei. Wangapi wananielewa ninachosema? Kwa hiyo ilikuwa vita ya Mungu na miungu, alafu ikawa vita ya madhabahu ya Mungu wa Israeli na madhabahu za miungu. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Nilikuwa najaribu kukueleza hivi upate ufahamu, uelewe tu. Tunaposema kuinua madhabahu, usichukulie jambo kawaida, jipange. Mwambie jirani yako jipange. Amenielewa eh? Jipange. Ukiona mtu anatamba mjini, kuna madhabahu inamfanya atambe. Ukiona mtu ni jasiri anatembea ogopi kitu, kuna madhabahu nyuma yake. Unanisikia ninachosema? Kuna madhabahu nyuma. Wenzako wana madhabahu nyingine, wewe huna madhabahu nyingine. Madhabahu yako ni hii ya Mungu aliye hai. Kama unanielewa sema amen. Jinsi ya kuenenda kama mtu aliyewekwa wakfu ili uweze kupokea yaliyoko ndani ya kujiweka kwako wakfu kwa Bwana. Jinsi ya kuenenda kama mtu aliyewekwa wakfu ili uweze kupokea yaliyoko ndani ya kujiweka kwako wakfu kwa Bwana mwaka 2026. Amen. Jinsi ya kuenenda kama mtu aliyewekwa wakfu ili uweze kupokea yaliyoko ndani ya kujiweka kwako wakfu kwa Bwana, hasa katika mwaka huu. Nishakufundisha habari ya kujiweka wakfu na nikakueleza jambo la kwanza, namna ya kuenenda. Namna ya kwanza ya kuenenda, andika: jitoe wewe mwenyewe. Jitoe wewe mwenyewe. Jitoe wewe mwenyewe, katika mabano andika mwili wako, kuwa dhabihu kwa Bwana. Jitoe wewe mwenyewe, katika mabano andika mwili wako, kuwa dhabihu Bwana. Jitoe wewe mwenyewe, katika mabano andika mwili wako, kuwa dhabihu kwa Bwana. Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza.
Warumi 12 mstari wa kwanza. Warumi 12 mstari wa kwanza unasema, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Umeshaandika mtu wa Mungu? Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Huyu ni Paulo anawaandikia kanisa la Warumi, kanisa lililokuwa Rumi. Anasema ndugu zangu, ukisikia anawaita ndugu zangu, maana yake walikuwa wameamini hawa, wameokoka. Anasema ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu, itoeni, itoeni miili yenu. Maana yake wanaitoa kama sadaka, wanaitoa kama dhabihu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Kwa hiyo unagundua, ikiwa unataka kuenenda kama mtu aliyeweka wakfu, weka ili akilini mwako, hakikisha unautoa mwili wako kuwa dhabihu. Kwa nini niutoe mwili wangu kuwa dhabihu? Kwa nini niutoe mwili wangu kuwa sadaka? Ukiutoa mwili wako kuwa sadaka, unisikilize watu wa Mungu, unapoutoa mwili wako kuwa dhabihu, mwili huwa unateketezwa, dhabihu huwa inateketezwa, mwili unateketezwa. Kwenye Warumi anasema mkiyafisha matendo ya mwili kwa Roho, Roho Mtakatifu. Unapoutoa mwili wako kuwa dhabihu, unafungua mlango. Mwili huwa unaweza kutumika kama mlango kwa shetani au mlango kwa Mungu. Huu mwili huu, nisikilize watu wa Mungu, huu mwili unaweza kutumika kama mlango kwa shetani au mlango kwa Mungu. Roho yoyote isiyokuwa na mwili inapotaka kutekeleza majukumu yake, inapotaka kutekeleza mambo yake kwenye ulimwengu huu tunaoishi, lazima itafute mwili, lazima itafute mwili, lazima itafute mwili. Ndiyo maana mwili wako ni wa thamani, ni wa thamani upande wa Mungu, ni wa thamani upande wa shetani pia, ni wa thamani. Na ndiyo maana sasa Paulo anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu, iletwe kwenye madhabahu ya Mungu, iwe sadaka, ipate kuteketezwa kuwa dhabihu iliyo hai. Inapoteketezwa, dhabihu inateketezwa. Inapoteketezwa miili yenu, maana yake inaondolewa ile athiri ya dhambi iliyoko kwenye mwili huu. Mwili unapokea hali ya uhai katika roho. Jina la Yesu libarikiwe. Maana yake Roho Mtakatifu anahuisha. Ili ahauishe mwili wako, lazima uutoe uwe kama dhabihu. Na mwili wowote uliotolewa kwenye madhabahu ya Mungu kama dhabihu, unisikilize, Mungu anautumia. Mungu anaanza kuutumia. Siku moja wakati Mungu anamtaka Isaka, alimwambia Ibrahim, namtaka nani? Isaka. Isaka alipozaliwa alipata nafasi kwenye moyo wa Ibrahim, kiasi kwamba Mungu ana nafasi kwa Isaka. Njia pekee ya Isaka kurejeshwa kwa Mungu, inabidi atolewe sadaka kwenye madhabahu, na ile ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Kristo atatolewa sadaka. Unasema inaonyeshaje? Siku anataka kumtoa Isaka kwenye madhabahu, amefika pale kwenye madhabahu, amemfunga kamba, Amemweka. Mungu alichokuwa anasubiria ni kwenye moyo wa Ibrahim amuue Isaka moyoni na sio mwilini. Hata kama angemuua mwilini, moyoni hajamuua, bado asingekuwa ametoa. Ndio maana sadaka yoyote unayoitoa mwilini alafu moyoni hujaitoa, bado hujatoa sadaka. Tazame jirani yako, mwambie bado hujatoa sadaka. Kama unatoa sadaka mwilini, haijalishi ni kiwango kikubwa kiasi gani, lakini moyo wako haujatoa, maana yake hujatoa. Kwa hiyo wakati Ibrahim anashusha kisu, kitendo cha kushusha kisu kimwili, maana yake moyoni alishamuua tayari. Isaka alishauawa na Mungu ameshampokea tayari kutoka kwenye moyo wa Ibrahim. Kwa hiyo wakati anataka kumuua sasa kimwili, Mungu akatokeza akasema, nimejua namna unavyomcha Bwana. Akamwambia, angalia, kuna kondoo pembeni, usimuue mtoto wako. Kwa lugha nyingine, nimeshampokea tayari hata kabla hujamuua kimwili, kwa sababu moyoni ulishamuua. Kwa hiyo akamwonyesha kondoo. Yule mwana-kondoo ni ishara ya Yesu atakayekufa kwa niaba. Kwa hiyo mwana-kondoo akachinjwa kwa niaba ya nani? Ya Isaka. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna wakati kwa kuwa ulijiweka wakfu, wale waliojiweka wakfu jana, na kama hukujiweka wakfu, endelea kumwomba Mungu kujiweka wakfu. Na tutaendelea na haya maombi ikiwezekana hata siku ya kesho, kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Tulifanya haya maombi hapa jana kwa mfungo. Mmoja anasema, mwalimu, mbona unachongea tukuelewi zaidi? Angalia Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume, utaelewa tu. Fungua Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari, Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 19 ule mstari wa 11. 19:11 anasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Sema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo. Unaona hiyo sentence? Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Maana yake Mungu alitumia mikono ya Paulo kama mikono yake ili aweze kufanya alichotaka kufanya. Huyu alifanya miujiza. Jiulize, Mungu unataka ukalime, ulishampa mwili wako, anakuongoza kwenda kulima. Maana yake mikono yako inayolima ni Mungu anaitumia. Anaitumia. Umewahi kujiuliza hali yako ya kilimo itakuwaje? Ni wapi Mungu aliwahi kulima akafeli? Ni wapi? Na unaona faida sasa ya kutoa mwili wako. Hasa anaposema toa mwili wako, unaweza ukaona tu kiujumla jumla, anataka mikono yako, anamaanisha mpe na hayo macho hayo, hayo macho hayo, kwa sababu hayo macho usipompa Mungu yanaweza yakatumika na ulimwengu au yakatumiwa na shetani. Macho yako, masikio yako, viungo vyako vinaweza vikatumiwa na Mungu au na shetani. Ndio maana angalia, kuna aina ya viungo usipompa Mungu, kwa sababu usipompa Mungu maana yake mafuta ya Roho Mtakatifu hayakai juu ya hivyo viungo. Mikono ya Paulo kwa kuwa ilitolewa kwa Mungu, ilitumiwa na Mungu kuleta nini? Mazuri, mema, kuwafungua watu, kuwaponya wagonjwa. Watu wakaletewa leso wakapona, kwa sababu mikono ya Paulo imetolewa kwa Mungu. Kuna watu mikono yao imetolewa kwa mashetani. Unaenda pale, unamfuata mtu, unamwambia naomba unisaidie, naomba labda unaenda kunyoa, ni saluni, naomba uninyoe. Jana katoka kwa mganga, kaingiza mikono kwenye vyungu vyenye moshi na moto, Kaiweka wakfu kwa mizimu na mashetani, ili anapowanyoa watu wakitembea, kila mtu anauliza ulinyoa wapi, kila mtu anauliza ulisuka wapi, ulisuka wapi, ili kuwe na uvuvio kwenye mikono yake. Akikusuka ukitembea mtaani, kila mtu anasema ulisuka wapi. Ukinyoa kama we ni baba, kila mtu anasema ulinyoa wapi. Kumbe ile mikono imeenda kuwekwa kwenye madhabahu za giza. Ametoa viungo vyake kwa mashetani ili afanikishe mambo yake. Sasa niambie, amekunyoa saluni alafu mwili wako wewe hujautoa kwa Mungu. Unajua kinachotokea? Hujawahi kuona kuna aina ya watu umempata fundi anayesuka, alafu umeenda kusuka, wenzako wote wanakubaliwa, wewe ukifika zamu yako tu anasema we labda uje kesho. Unaenda kesho, anakuambia hapana, sina nafasi. Unajiuliza, mbona wenzangu, kumbe kashaona. Akigusa kichwa chako, mikono yake aliyoweka wakfu kwa mashetani itaharibika, biashara yake haitaendelea. Kichwa chako kimewekwa wakfu kwa Bwana, kuna mafuta mpaka kwenye nywele. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Na saa nyingine Mungu anakuongoza, unafika mahali unataka mtu akusuka akushike kichwa, ghafla anataka kukushika kichwa, unakosa amani, unamwambia niache Bwana, leo sijisikii kukusuka, ngoja niende. Anambia mbona uliniambia nije nikusuka, uniache? Kumbe Roho Mtakatifu anakuzuia, anasema hii mikono hii, mikono hii, mikono hii, kuna kitu imebeba, kuna kitu imebeba, na ninavyokuona mwanangu haujakaa sawa sawa, kuna mazingira umeyafungua ambayo akikugusa tu lazima kuna kibaya kitakuingia. Kwa hiyo ninakukosesha amani, ninakuzuia usisuke leo, rudi kamtafute mwingine. Kuna mtu ananielewa? Sasa yule ambaye hasikiagi anainamisha kichwa mpaka anasikia kichwa kinauma, yani kinauma kuliko siku zote. Mbona kichwa kinanigonga, ngoja ninywe na Panadol. Yani analazimisha mpaka asuke. Roho Mtakatifu anatumia njia zote. Alafu akisuka anashangaa, anaanza kutembea kama vile nini, akili zimehama. Ukimwambia unakumbuka Mathayo 7:8, Mathayo 7:8, akili inazunguka we kama virus wameingia kwenye kompyuta. Kumbe alienda kuweka kichwa, wakagusa waliotoa mikono yao kwa mashetani. Na kuonyesha dunia ilivyo sasa. Usifikiri dunia iko mwilini, dunia iko rohoni. Changamka, mwambie jirani yako changamka. Jina la Yesu libarikiwe. Dunia iko rohoni, haiko mwilini. Tunaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Toa mwili wako. Wao si wametoa, na wewe toa kwa Bwana. Toa kwa Bwana. Si umejiweka wakfu kwa Bwana, ayamiliki maisha yako. Toa mwili wako, toa viungo vyako, toa kila kitu. Na saa nyingine ukiwa peke yako, sema viungo vyako vyote, mwambie Bwana navitoa madhabahuni pako, vimiliki wewe, alafu uone atakayecheza na hivyo viungo. Bwana asifiwe. Angalia Warumi 6. Kwanza tumalizie Warumi 6. Warumi 6 mstari wa 13, umeuona? Warumi 6 mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu. Sema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu. Anasema wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu, sema viungo vyetu, kwa Mungu kuwa silaha za haki. Biblia inasema hivi, Paulo anasema vitoeni viungo hivi. Viungo usipovitoa kwa Mungu vitatumiwa na dhambi. Wewe hujautoa mdomo kwa Mungu, mdomo utaongea nini? Utakuwa muongo. Anasema jitoeni wenyewe kwa Mungu. Tena anaweka msisitizo, jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Za haki. Unavitoa viungo vyako kwa Mungu aliye hai.
Unavitoa, unavisacrifice, unaviofa kwa Kiingereza. Maana yake unavitoa kama sadaka. Hautavitumia wewe kwa manufaa yako, lakini utamruhusu Mungu avitumie. Na unajua Mungu akivitumia, anayefaidika zaidi ni wewe mwenye hivyo viungo. Haleluya. Kwa sababu wewe na Mungu ni kitu kimoja ukishaokoka. Utunze mwili wako kuwa jengo takatifu la Mungu. Utunze mwili wako kama jengo takatifu la Mungu, kama jengo. Usione kama mwili, uone kama jengo takatifu la Mungu. Utunze mwili wako kama jengo takatifu la Mungu. Andika Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi wa 20. Andika na Wakorinto wa kwanza 3:16 hadi 17. Wakorinto wa kwanza 3:16 hadi 17. Andika na Wakorinto wa pili 6 mstari wa 16 hadi wa 18. Hivyo vifungu vyote nilivyokuambia. Tena vingine vinakwambia ukiliharibu hekalu la Mungu, vinataja mwili wako kama hekalu la Mungu. Sema hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu maana yake nyumba ya ibada. Sema nyumba ya ibada. Ndio maana nyumba ya ibada ya Mungu sio chafu, ni safi. Utunze mwili wako kama hekalu takatifu la Mungu. Umeona ninavyoenda, ni kama naenda kinyume na injili ambayo unaifahamu wewe ya kusema Mungu haoni nje, anaona ndani. Alafu nasema Mungu haonagi mwili. Soma maandiko hayo yote nayokupa. Utunze mwili. Mungu anautaka huo mwili. Utunze mwili wako kama jengo takatifu la Bwana. Andika hili, andika hili. Namaliza hili tuende kwenye maombi sasa hivi, muda mchache. Andika hili. Jambo la tatu, kujikana na kujitakasa nafsi, moyo, nafsi zetu na roho zetu. Unapotaka kuenenda kama mtu aliyewekwa wakfu, kumbuka wewe ni mali ya Mungu. Jifunze kujikana mwenyewe na kujitakasa nafsi yako. Kujikana, yaani ni kama unaiangamiza nafsi yako. Nafsi yako ina vipaumbele vyake, nafsi yako ina machaguo yake. Jifunze kujikana, kuwa tayari kufa kabisa, na uendelee kujitakasa kupitia damu ya Yesu. Usiruhusu uchafu kwenye nafsi yako. Andika Mathayo 16 ule mstari wa 24 hadi 27. Andika Mathayo 16 mstari wa 24 hadi 27. Andika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 hadi mstari wa 23 hadi wa 24. Anasema Mungu wa amani awatakase ninyi, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Miili yenu. Kuhakikisha nafsi yako inatakasika. Kwenye ile Mathayo anasema kila mtu akitaka kumfuata lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Mtu atakayeiona nafsi yake ataipoteza, lakini atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mathayo 15:7 hadi 11 na ile 15 hadi 20. Hapa ni Yesu anawaambia hawa watu hawa, kama ambavyo Isaya alitabiri, hawa watu wananikiri kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Hata hicho wanachofundisha, hata mafundisho wanaofundisha ni maagizo ya nini? Ya kibinadamu. Mathayo nimesema. Mathayo 15 mstari wa ngapi? Mstari wa 7 hadi wa 11 na ule wa 15 hadi wa 20. Wa 15 alipofundisha mpaka 11 akawafundisha, alafu akaeleza akasema, si kimwingiacho mtu kimtiacho unajisi, bali kimtokacho ndicho kimtiacho unajisi. Mstari ule wa 15 Petro anauliza, anamuuliza nini? Anamwambia, nini maana ya ule mfano uliotuambia? Nini maana? Ndipo akaanza kuwaeleza, akasema kula bila kunawa hakumtii mtu unajisi, kwa sababu kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Asema moyoni kunatoka mawazo mabaya, moyoni kunatoka uasherati, uzinzi, nini. Akaeleza akasema hivyo ndivyo vimtiavyo mtu nini? Unajisi. Maana yake hali ya moyo ya mtu Ndio inaweza kumfanya kuwa najisi. Kwa hiyo kwa kuwa umejiweka wakfu, eneo mojawapo la kushughulika nalo ni moyo wako. Usiuendekeze moyo, usiuendekeze moyo. Una ugonjwa wa kufisha. Usiendekeze nafsi yako, isulubishe nafsi yako mpaka ife kwa neno la Bwana. Hakikisha yale maisha yake ya zamani yanauawa, alafu maisha mapya yanachipuka ndani ya nafsi yako. Jikane. Haleluya, watu wa Mungu. Jikane. Andika hizi pointi, sitazieleza. Andika pointi ya ngapi hiyo? Ya ngapi inafuata? Tena ya muhimu sana hii. Jifunze kuvipima vyanzo vya mawazo yanayokujilia na kuyadhibiti huku ukiulinda moyo wako. Hili ni jambo la nne la namna ya kuishi kama mtu aliyewekwa wakfu. Jifunze kuvipima vyanzo vya mawazo. Vipime vyanzo. Mawazo yaliyoko moyoni mwako sasa hivi yana vyanzo vyake. Kila wazo ulilowahi kulipokea kwenye maisha yako lina chanzo. Vipime vile vyanzo, vipime vyanzo. Vingine ni watumishi kama sisi tunavyohubiri hapa na kufundisha. Pima, usiseme huyu ni mtumishi na mfahamu. Pima hicho chanzo, pima, kwa sababu wazo lolote unapokea na roho iliyo nyuma ya hilo wazo. Wazo lolote ulilowahi kulipokea umepokea na roho iliyo nyuma ya hilo wazo, na ile roho ina uwezo wa kukuondoa kwenye mstari. Kumbuka, umejiweka wakfu kwa Bwana, na kama umejiweka wakfu kwa Bwana, Bwana ndiye msimamizi wa maisha yako, lakini mawazo yanaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Bwana kabisa. Kwa hiyo jifunze kupima vyanzo vya mawazo yanayokujilia, na saa hiyo hiyo ukiulinda moyo. Kwa lugha nyingine, usiruhusu wazo lolote kuingia moyoni, hata kama ni zuri, mpaka umejithibitishia chanzo cha hilo wazo. Mandarabashanda. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Katika siku za mwisho shetani anatumia mpaka marafiki unaowaamini sana. Ataongea jambo ukafikiri anaongea akiwa kwenye uwepo wa Bwana, kumbe saa hiyo anaongea kitu ambacho adui kapitisha. Na kwa kuwa unamwamini, na adui akikuta huko vizuri, una hofu ya Mungu, atawatumia watu unaowaamini sana, na wao watatumika bila wao kujua kama wameshatumika. Ndio maana lazima ujifunze kuwaombea watu unaowaamini sana. Waombee sana, kwa sababu usipowaombea usifikiri wananufaika wao. Unapowaombea usifikiri wananufaika wao, unanufaika wewe. Watu wanaokuzunguka waombee sana. Watu wanaokuongoza waombee sana. Mtu uliyemfuata unamwamini muombee sana, kwa sababu usipomwombea usifikiri yeye ndiye anaharibikiwa, utaharibikiwa wewe. Kwa sababu mtu unayemwamini kile anachokizungumza na unakipokea na kukiamini, maana yake unapokea na roho iliyoko nyuma yake. Hasa akiharibikiwa na wewe umeharibika. Asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neno lako. Nipe neema ya kutafakari. Nisaidie kutoa mwili wangu kuwa dhabihu madhabahuni pako. Niutoe mwili wangu kwako. Nitoe viungo vyangu kwako. Ninayatoa macho yangu kwako. Ninatoa kinywa changu kwako. Ninatoa miguu yangu kwako. Ninatoa macho yangu kwako. Ninatoa masikio yangu kwako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nisaidie Bwana usiku wa leo upate kunitembelea. Useme nami e Bwana. Ongea nami e Bwana. Ongea nami e Bwana. Nipokee wazo jipya, maana umesema kwa neno lako, nikisikia nitakuwa hai, nikisikia nafsi yangu itaishi. Nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana, nisaidie e Bwana. Huu ni mwaka mpya.
Paza sauti yako, sema huu ni mwaka mpya. Huu ni mwaka mpya. Nisaidie e Bwana katika jina la Yesu. Nisaidie e Bwana katika jina la Yesu. Nisaidie e Bwana. Nisaidie e Bwana kwa damu ya Yesu. Kusiwepo zuio litakalonizuia kujitoa mwenyewe na kuitoa nafsi yangu na kujikana mwenyewe. E Mungu uliye hai, ninaomba unisaidie, unipe neema ya kujua juu ya mawazo mbalimbali ambayo yaliwahi kupita nikayapokea pasipo kupima vyanzo vyake, na mawazo mengine nilipoyatekeleza yaliacha maumivu, yaliacha mateso kwenye maisha yangu. Lakini jioni ya leo, kwa kuwa nimejifunza, ninaomba unisaidie kuanzia saa hii katika damu ya Yesu, hayo madhara ya mawazo niliyowahi kupokea ambayo nimetembea nayo kwa miaka iliyopita, huu ni mwaka mpya, hayataki kuendelea kunitesa e Bwana, kunipa uchungu e Bwana, kuharibu maisha yangu e Bwana. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie hayo mawazo ambayo mengine yalifungulia roho za uasi, roho za usaliti, roho za mabaya, roho za mateso, roho za mahangaiko, roho za madeni, roho za umasikini, yakafungulia mpaka roho za magonjwa, yakaleta huzuni, yakaleta uchungu, yakaleta mauti. Lakini ya Bwana, jioni ya leo nimesikia neno lako, nirehemu e Bwana, kwa kuwa sikuwa makini. Huu ni mwaka mpya, ninahitaji unisaidie na damu yako Bwana ipate kuondoa hayo madhara yaliyokuja kwenye maisha yangu na kwenye familia. Wako watu wanateseka kwa sababu mimi sikupima mawazo niliyoyapokea. Wako watu wameumizwa, wako watu wamenyanyasika, watoto wangu wanatia huruma kwa sababu mimi sikupima. Ee Mungu uliye hai, jioni ya leo ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nataka ujiombee dakika moja, na wakati huo utakuwa unakuja unatoa sadaka na unachukua bahasha. Jiombee dakika moja. Ninasikia mzigo sana ndani yangu. Nilitamani tu mshukuru Mungu, lakini Roho Mtakatifu ananihimiza uombe dakika moja. Mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Mungu nisaidie. Hebu omba kwa kumaanisha. Ninapozungumza hivi, kuna watu wamepitia nyakati ngumu kwa sababu tu ya mawazo waliowahi kuyapokea na hawakuyapima, hawakuyapima. Kuna watoto wanapita, wengine ni watoto wako kwenye nyakati ngumu kwa sababu hukuwa na maarifa ya namna ya kuwatoa, kutoa miili yao, kuwatoa kwenye madhabahu ya Mungu. Cheki wale ambao walikuwa hawaabudu Mungu wetu, walikuwa wanaabudu miungu mingine, walijua namna ya kuwatoa vizazi vyao, kuwaweka kwenye miungu yao. Lakini sisi tuna Mungu wa kweli, lakini hatujajua namna ya kuwatoa watoto wetu, kuwaweka kwenye madhabahu. Oh, watoto wanapata shida, wengine wamevamiwa, wengine wamenyang'anywa mpaka nyota zao, wengine wamezuiliwa kwenye uchumi, wengine wameharibikiwa. Lakini kumbe sisi tulitakiwa tujue cha kufanya, vizazi vyetu visingepita hapo. Nani atakayevitoa? Nani atakayewasaidia wakati tuliotakiwa kuwajibika? Oh, hatukuwajibika. Mandoriandarabasanda Rimandarabakorabasia. Oh Bwana, tusaidie tu. Wewe unajua namna ambavyo hatukujua cha kufanya, tumekuwa dhaifu, tumekuwa dhaifu. Namna ambavyo tulipokea kila wazo, hatukujua namna ya kulipima. Kando riandarabasaka rimandarabakorabasia. Umetupa mwaka mwingine kwa sababu unatuwazia mema Bwana, kwa sababu bado unajua ya kwamba wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu wetu. Ulimjilia Israeli akiwa jangwani, akiwa na matumaini kabisa, ukamchukua kwenye mbawa kama tai achukuavyo watoto wake. Oh, ukampitisha, ukamtunza, ukamtendea mema. Ndiye Mungu wetu tunayekuabudu hata sisi, kwa kuwa tuna Mungu mwingine wa kumkimbilia isipokuwa wewe Bwana. Kando riandarabasa rimandarabakorabasia rindo riandarabasaka risandarabakora. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na mapepo yanajua kwamba kwa sababu ya makosa yetu yalipata mahali pa kutushambulia, lakini sasa tunainuka katika mwaka mpya. Sasa tunainuka katika mwaka mpya. Kanda raba sanda raba kora. Paza sauti yako kwa nguvu. Hebu toa sauti yako kwa nguvu. Achilia damu ya Yesu kwenye moyo wako. Iambie damu ya Yesu iondoe, iondoe hivyo hayo madhara ya mawazo uliowahi kuyapokea, ushauri uliowahi kuwapokea. Achilia damu ya Yesu.